International level.
Yes.
Tuna watu kama Mavin Records.
Yes.
Mavins wako chini ya Don Jazzy, ambapo before alikuwepo mtu kama Tiwa Savage.
Yeah. Yeah.
Ukimwangalia mtu kama Tiwa, yani kuanzia anavyovaa Tiwa Savage, yani video zake, maisha ya kila siku, kwa sababu kumbuka wakati tunaongelea hapa sio picha tu za Instagram, tunaongelea hadi kwenye videos, video tunazoziona, videos ni mbaya, yani kwamba mavazi unakuta hayajapangiliwa, makeup ziko ovyo ovyo, yani vitu rangi shabara shabara.
Rangi shabara barabara.
So ukimwangalia mtu kama Tiwa Savage kwenye Mavin Records ni msichana ambaye alikuwa yani anapendeza kila vazi na ni mweusi, kwa sababu issue sio rangi, Sio rangi.
Sio rangi.
So ukimwangalia Tiwa Savage amevaa proper, hata kama mtu anaangalia screen yetu right now, kila picha inayoachiwa unaona iko nini, iko proper.
Proper.
Ukitoka hapo tuna watu kama kina Korede Bello, the young upcoming, kina Ibrao, nywele, mavazi, unaona yanafanyaje, yako proper.
Proper.
Kuna kama ukisema issue ya rangi, kuna mtu kama anaitwa Afro DJ. DJ ukimwangalia anavyovaa, nywele anazochaguliwa, mavazi anayovaa, unakuta yanafanyaje, yako poa. Sasa hivi tuna mtu kabisa a new underground Ladipoe. Umemwona kuanzia kwenye videos anavyovaa, it makes you, mziki ni mzuri lakini muonekano unabeba, kwa sababu unaambia watu wengi sana tunasema kwamba we judge the book from its cover.
Muonekano pia unambeba.
Tunavyoangalia muonekano wako wa nje tunasema huyu ndivyo sivyo. Kwa hiyo hapa mi nahisi ni swala la kuweka ushabiki pembeni.
Pembeni.
Storm.